Yes, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Nevia Media, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata habari za kimichezo ambazo ni habari za uhakika ambazo zinaweza kufanya ukajua nini kinaendelea kwenye upande wa michezo. Sasa siku ya leo bwana, ninataka nikupitishe twende tukaangalie nini kinachoendelea kwenye klabu ya Young Africa, na hii ni baada ya kikosi siku ya jana kusafiri kwenda Morocco, kwenda kuifuata FAR Rabat ambapo mechi yao itapigwa siku ya Jumamosi kule Morocco. Sasa kabla sijakupitisha kwenda kutazama nini kinaendelea kwenye klabu hiyo, kama ndio mara ya kwanza unaitembelea chaneli yetu ya Nevia Media, kama huja subscribe ni kusii tu usubscribe kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ambayo unayoona yako hapo, na kisha uguse alama ya kengele ambayo iko hapo ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba utakuwa ni mtu wa kupata notification pindi tu tunapopandisha stories zetu. Na ukifanya hivyo basi utakuwa umeshajihakikishia kwamba wewe sasa unakuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media, na tukipandisha stories zetu basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama, maana utakuwa unapata notification pindi tu tunapopandisha stories zetu. Sasa kama hapo awali nilipokuambia kwamba tunataka tugusie nini kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africa baada ya kusafiri kwenda kule Morocco kwenda kuwavaa FAR Rabat, na mechi hiyo itapigwa siku ya Jumamosi kule Morocco. Sasa ni taarifa kwamba winga mpya wa Young Africa Jammeh anatarajiwa kujiunga na wachezaji wenzake nchini Morocco mara baada ya timu hiyo kuwasili kwa ajili ya mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS FAR Rabat. Kikosi cha Yanga kimesafiri siku ya jana Februari 3 mwaka 2026 mchana kuelekea Morocco kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ya marudiano, huku Jammeh akipangwa kuungana na timu hiyo akiwa nchini humo. Kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africa Al Shabani Kamwe, aliweza kuzungumza na kusema kwamba nyota huyo ataungana na kikosi moja kwa moja Morocco, ambapo timu itakuwa imewasili kwa ajili ya mchezo huo mzito wa kimataifa. Kamwe amesema msafara wa Yanga unajumuisha wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi, ambapo siku ya jana wameweza kupumzika pale Dubai kabla ya kuendelea na safari kuelekea Morocco siku hii ya leo. Na wachezaji 22 wataondoka hapa nchini huku Buba Jammeh akijiunga na kikosi nchini Morocco. Kwa ujumla wa msafara utakuwa na watu 50 wakiwemo viongozi wa Young Africa na mashabiki wanaokwenda kuisapoti timu hiyo. Aliweza kuyazungumza hayo afisa habari wa Young Africa Ali Shabani Kamwe, na pia aliweza kueleza kuwa kikosi kilichochaguliwa na kocha mkuu Pedro Gonçalves kiko salama bila majeruhi wowote, jambo linaloongeza matumaini kuelekea mchezo huo mgumu wa ugenini. Sasa Yanga itashuka dimbani Februari 7 siku ya Jumamosi kucheza dhidi ya AS FAR Rabat katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika, ikilenga kusaka matokeo chanya yatakayoiwezesha klabu hiyo katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Sasa hayo ndio yaliweza kujiri kwenye kikosi cha Young Africa kwa siku ya leo, na ni update ambazo nimeweza kukusogezea wewe mtazamaji wa Nevia Media. Ni kukumbushe tu kama huja subscribe, ili uwe mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu, cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza maandishi ambayo unayoona yako hapo yameandikwa subscribe, na kisha uguse alama ya kengele. Na pia kama una comment yote basi unaweza ukadondosha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, na pia unaweza kama una ushauri pia unaweza ukatoa ushauri wako kupitia sehemu za comment hapo, na utakuwa umetisha sana.